Kweli ukiangalia mwanaume unampenda, kumwacha siwezi. Wakati na mimi kuna mkaka mwingine ananihangaikia, ananipenda, ni hapa haambiwi chochote kwangu.
Na wewe hata muda naye hauna.
Yaani hata yani kwanza simuelewi. Yaani anaweza kanipigia simu nisipokee, anaweza kanitumia message yani nisimjibu, lakini nikimpigia yule labda ana shida zangu. Yaani sisi wanawake tupo hivi, ukimpenda mwanaume lazima uwe unamuonea huruma. Unaelewa? Kwa yule kaka nikimpigia simu naye kaka ashajua. Mimi akinipigia simu ana shida na nikimtolea shida akatai. Kama ni hela ananitumia au anaweza kaniambia nitakutumia baadaye, ananitumia. Lakini hata yeye alikuwa ananiambia kwamba usiadaike na walivyo, yani usiadaike na mtu ambaye tayari ana maisha yake. Huwezi jua paka pale alipofika amepitia mangapi. Hata mimi ukinivumilia naweza nikafika pale, kwa sababu kaka paka aligundua, kwa sababu unavyojua mapenzi.
Yeah, sure.
Yaani mwanaume anayempenda huwezi kumficha ficha kama bangi.
Hata siku moja.
Hata siku moja, lakini kama umpendi utamani hata kuongozana naye. Yule kaka alipeleleza paka akajua tayari mimi na mahusiano. Na mahusiano nilokuwa nayo mimi tayari yule kaka ana mke. Hata yeye alikuwa ananiambia ila chunga sana, sisi wanaume ni wazuri hivi hivi. Hawezi kumwacha mke wake akabaki na wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kana namwambia ni hawezi. Na yupo tayari mimi kunioa mke wa pili.
Okay. Sasa baada ya mkewe kugundua, akapiga simu nyumbani, video call, akaja akapiga ndani ya gari, anakuambia shuka. Maisha yakaendelea je huko mbele?
Yeah.
Mkewe alikutafuta au nini? Nataka tu twende hapo.
Sasa huko ndo tunapoelekea.
Mtazamaji yuko pale anaangalia.
Imeenda hivyo, mwanaume alibadilika ndani. Kwa sababu yule mwanaume nilikuwa namuonyeshia heshima. Unavyojua sisi Wanyakyusa tuna heshima sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda. Kuoga sitaki aende aoge bafuni. Nilinunua disi kwa ajili yake. Nikaa namuogesha ndani.
Ngoja kwanza. Mtazamaji, huyo ni mwanamke Kinyakyusa, sio mwanamke wa Kitanga. Huyo ni mwanamke Kinyakyusa. Mwanamke alikuwa hataki kijana akaoge bafuni, alikamwambia beseni, anamuogesha. Mama, tuendelee.
Maanake nilikuwa nawaza tayari huyu ana mke, labda nijaribu na mimi niwe wa kitofauti, kwamba labda mkeo nyumbani anampelekea maji bafuni.
Ubunifu.
Basi mimi nikaa najiongeza. Kiukweli paka nilijifunza kuscrub. Kwa naingia online naona nikimwambia nenda tu kanyoe. Paka black ili nilijua kupaka kwa ajili yake.
Huyo jamaa angekuwa hajaoa angekiona cha mtema kuni, angesahau familia. Endelea.
Nikaa namwambia ukienda shevu, naomba usifanye huduma yoyote baba shop. Naomba uje nyumbani nitakufanyia mwenyewe. Nilijifunza kwa ajili yake, nikaa namscrub na mpaka black mwenyewe. Hivyo kikweli tulikuwa tunapendana.
Kwa ni enjoy kabisa. Mume wa mtu.
Kabisa. Mume wa mtu, penzi la mume wa mtu. Ila linatesa, ni zuri ila linatesa.
Kweli cha kuiba kitamu.
Tumeenda hivyo, mwisho siku kule nyumbani yule kaka alibadilika sana sana. Unaelewa, alibadilika sana hata kuna muda ananitaja jina langu. Yupo na mke wake lakini ananitaja jina langu. Unaona mwanamke hapo ndo akazidi kushtuka. Akaanza kunifuatilia.
Kwa kule nyumbani kwake yeye, kwa mkewe.
Kwa mke wake.
Akakaa kuna muda baada ya kumuita mkewe anaita jina lako.
Anamuita jina langu.
Ukumroga wewe?
Hapana.
Au ndio ubunifu wa kumuogesha kwenye beseni?
Hapana, sijamloga. Ila tu nilienda kwa Mwamposa.
Mwamposa. Kwa hiyo bwana, mafuta Mwamposa yamefanya kazi bwana. Kamteka mume wa mtu. Sema sasa inawezekana ule ubunifu wa kumuogesha kwenye beseni vitu vya kitofauti. Kamuogesha kwenye beseni, massage, scrub. Unajua wanashazoea anafanya scrub saluni, anafanya massage saluni. Sasa anashangaa mwanamke anafanya scrub, massage yeye beseni naogeshwa afu maji yale. Yaani hatari hiyo, hatari. Afu inawezekana kuna vitu fulani hivi dada alikuwa anampa, sema agopa atufiche fiche. Kuna vile vitu inawezekana yani kwenye vitu vyetu vile dada alikuwa anavitoa vizuri. Endelea, endelea. Patamu leo. Leo patamu. Endelea.
Kwa kweli penzi lilikuwa tamu sana, yani kwamba Mimi hata mama alikuwa yani anaweza akaniambia
Uelewi.
yani sielewi.
Vipi?
Mpaka kuna siku nakumbuka nishapishana kauli na bi mkubwa. Ila akaniambia hivi, nataka nikwambie kitu. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Eh, kweli.
Afu hakuna mapana hakuna marefu sio na ncha.
Eh, marefu. Ncha sure.
Akaniambia kuwa makini sana. Nikamwambia kwa nini mama unapenda kuniambia hivi? Mbona kaka anaonekana yuko tofauti? Akaniambia mwanangu, mimi wanaume nawajua vizuri sana. Kuwa makini. Sikuingilii tayari ushakuwa ni mtu mzima, una maamuzi. Siwezi kuchagulia mwanaume kwamba anamtaka huyu huyu, huyu naye simtaki, hapana. Ila mimi kama ni mzazi lazima nikukumbushe, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe au mtoto wake awe ana maisha ambayo kila siku ni anarudia yale yale. Hakuna mzazi ambaye anapenda. Nakwambia kwa sababu mwanangu nakupenda. Na ukumbuke uko peke yako.
Kwa mama mpaka mama mzazi alishagundua kama tembea na mume wa mtu.
Maanake yule dada alinifuatilia sana pale ikabidi aende nyumbani. Kwa hiyo mama ilibidi ajue.
No.
Alikuja nyumbani na kumueleza mama yangu. Mimi kwa hiyo siku nimetoka nimeenda saluni ambapo najifunza na ada alinilipia yule mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nimemkuta mama, lakini nilivyomwacha asubuhi na nilivyomkuta jioni ni tofauti.
Tofauti.
Namsalimia na ananiambia mimi usinisalimie. Yaani katika siku ambazo umenifedhesha na kuniuzi ni leo.
Kwa hiyo kama mwanamke alikuwa na uwezo wa kufika kwa mama, kwa hiyo uwezo wa kufikia wewe alikuwa nao.
Alikuwa nao lakini naona alitumia busara kwa sababu yeye ni mkubwa.
Busara,
Yaani ni mdada tuseme nahisi kuna miaka 28 hivi.
Okay.
Wakati huo mimi nilikuwa na miaka 21.
Ah, miaka 21 dada anajua kuogesha mtu kwenye bafu kule beseni, hatari.
Unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo naona alitumia busara na hekima kuweza kunifikia mimi. Naona akaamua anzie kwa wazazi wangu.
Kwa mwisho ikawaje? Au katikati, yani mambo yakaendelea vipi? Alikutafuta mkaonana, ikawaje?
Kuna siku tulionana.
Alikutafuta mwenyewe?
Yeah, alinitafuta.
Ehe, tuanzie hapo sasa, ilikuwaje?
Aliponitafuta hiyo siku tulikuwa tunakula sehemu na mwanaume.
Na mwanaume.
Kumbe pale kuna wakaka ambao wanafahamiana na mke wake.
Okay.
Unaelewa? Lakini pale tulikuwa tukienda kula naambiwa ni mke wangu mdogo. Maana tulikuwa tumefikia, yani ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa tufunge na ndoa. Mimi nilikuwa nimeshakubali kwa mke wa pili.
Kusha kubali.
Kwa nishakubali.
Ehe.
Hiyo siku tunakula pale, kumbe wale kaka nahisi walimpigia simu mke wake. Akaa amekuja pale. Mimi nikaona mwanaume amekimbia, lakini yani nashangaa, mbona kainuka ghafla afa ananiambia shida ni nini? Ananiambia anakuja, kumbe yeye kashamuona kwa sababu tulivyokuwa tumekaa, mimi nilikuwa nimeangalia huku, yeye kaangalia huku.
Angalia.
Alivyokuwa anakuja alimuona. Alifika yule dada pale na kunivaa. Tuligombana sana. Mimi nilichomjibu nikamwambia hivi, mtulize mmeo, usigombane na mimi, gombana na mme wako. Kwa sababu kama yeye angekuwa analizika na wewe asingenitafuta mimi. Akaniambia binti, jiangalie sana, wewe ni mtoto mdogo sana. Mme anauma. Ndio kauli ambayo aliniambia yule dada. Mme anauma.
Eh, kweli
Pale watu wakatuamua. Basi mimi nimeondoka na yule dada akaona amerudi nyumbani. Na walipofika kule nyumbani waligombana sana. Usiku nikaona mwanaume amerudi.
kwako.
Kaja. Namuuliza mbona umerudi, kwa bora ungekaa kule kwa sababu umerudi huku utamfanya aendelee kufikiria vitu vingine vya kitofauti. Nisije mimi nikarogwa. Bora turudi nyumbani. Akaniambia hapana, mimi siwezi kurudi. Yule mwanamke ni mtu ambaye ananichanganya sana. Kwa nini agombane na wewe pale? Na anajua kazi ambayo mimi nafanya. Na kwa nini pale agombane?
Alikuwa anafanya kazi gani?
Anafanya tu kazi serikalini.
Kazi gani?
Hapana, siwezi kusema.
Ni wale nini? Wajomba.
Hapana, siwezi kusema.
Tuongea off camera, tujue anafanya kazi gani. No.
Umeona? Kwa sijapenda angekuja kugombana na mimi nyumbani. Ndio maana mimi pale niliondoka nilimheshimu. Nilikuwa simheshimu, ningeendelea kubaki. Na ningebaki asingeweza kufanya chochote. Nikamwambia hata pale ulipoondoka ulifanya makosa. Bora ungesubiria tu mpaka akafika. Wewe ndio kwa sababu ungemtuliza wewe. Yote asingeweza kufanyaje? Hata kama angeongea lakini angejihisi kwamba mume wangu ananipenda, wewe ungeondoka naye afu mimi nikaondoka mimi kama mimi. Akasema hapana, kwa na kazi nafanya nisingeweza kubaki. Ndio maana niliondoka. Kwa nyumbani.